Anointing, he does not deserve apostolic anointing.
Anasema yeye ni sababu ya watu mitume wasikuwe mitume,
Because to every calling, there is anointing upon that calling.
kwa sababu kwa kila kuitwa kuna anointing, kuna kupaka.
If God called you to be a prophet,
Mungu akikuita ukuwe nabii,
He has to anoint you with a prophetic mantle or a prophetic spirit.
anafaa kukupaka ama kukuita na hiyo.
If God called you as an evangelist,
Mungu akikuita kama mwalimu,
He has to release that grace in you.
anafaa kuachilia hiyo neema.
So Paul was telling the church of Corinth
Paulo alikuwa anaambia kanisa la Wakorintho
that he don't deserve to be called an apostle,
ya kwamba yeye hafai kuitwa mtume,
and the reason is that he persecuted the church of Christ.
na sababu ni kwamba alikuwa amedhalilisha kanisa la Mungu.
But by the grace of God,
Lakini kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu,
it is the grace that has made Apostle Paul to be Apostle Paul.
ni neema iliyomfanya Paul akuwe Paul.
You have not saved yourself.
Haujajiokoa, haujajisaidia.
Somehow you encountered the grace of God
Kwa sababu umepata neema ya Mungu
and you accepted Christ in your life.
na ukakubali Yesu katika maisha.
And from that day, you became a Christian.
Kutoka hiyo siku ndio ulikuwa sasa ukakuwa,
You didn't save yourself by yourself.
haukujiita wala hukujiokoa.
There is a certain grace that located you.
Kuna neema fulani ilikupata,
And that grace was very unique
na hiyo neema ilikuwa
because you cannot pay for it.
na kwa sababu huwezi lipa.
It is just like a life. You cannot pay God for you to live.
Ni kama maisha tu, huwezi omba, huwezi lipa Mungu ili akupe maisha marefu.
Praise the living God.
Amen.
Now Paul said, I am the least of all apostles
Nao Paulo anasema mimi ni mdogo kwa wale mitume wote,
because I persecuted the church of Christ.
kwa sababu nimedhalilisha kanisa la Mungu.
But by the grace of God, He called me to go and preach to the nations.
Lakini kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu aliniita niende nikahubirie
Mataifa.
mataifa.
Today, in the mighty name of Jesus, I'm praying my God, my Father.
Amen. Amen.
I'm praying my God to my God, my Father,
Tunaomba kwa baba yetu
that there is a certain grace
ati kutakuwa na neema fulani
that will come upon somebody here.
itakayokuja kwa mtu fulani hapa,
And that grace that will come upon you,
na hiyo neema itakayokukujia
it is the grace to help you to come out of that trouble, to come out of that shame, to come out of disappointment.
ni neema ya kukusaidia kwa kutoka kwa hiyo mtego, kwa kutoka kwa hiyo aibu, ikutoe kwa hiyo
Today, by the grace of God,
kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu.
there is somebody here.
Kuna mtu hapa leo, neema ya kupendelewa itampata, na hiyo neema itakapompata itakutoa kutoka kwa kichochoro.
The grace of favor will locate you. And that grace will take you. It will take you from nothing. I see the grace of God that will catapult you and usher you to another level.
Anaona neema ya Mungu itakutoa ikupeleke kwa neema ingine.
May that grace locate somebody today.
Hiyo neema ipate mtu fulani leo.
Let me prophesy like a preacher that your days of shame, your days of poverty, they shall be over now.
Wacha aprofesa ya siku zako za aibu, siku zako za shida zitaisha leo.
I say your days of poverty, may God end those days today.
Siku zetu za shida Mungu ayamalize hizo siku zetu.
Your days of tears, your days of tears
Siku za uoga, siku za machozi zinaisha leo.
will be over now. In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
I know some of us here, they have many, many questions within them.
Hatunajua wengi wetu hapa wako na maswali mingi sana, wakiuliza nini na wafanyikia, kwa nini tunapitia haya?
What is happening in my life? Why am I going through this? What you lack in your life is the grace of God to preserve you when the things are hard.
Ile tumekosa katika maisha yetu ni neema tu ya Mwenyezi Mungu ndio ituwezeshe wakati maisha ni ngumu.
There is a grace of God that helps people in the days of difficulties.
Kuna neema ya Mungu inayosaidia watu wakati kuna ugumu.
They are the grace of God, the kind of grace that help people when they are going through storms.
Kuna neema ya Mwenyezi Mungu, neema fulani inasaidia watu wakati tunaenda katika
There is a kind of grace that help people when they cannot be seen by men.
kuna neema fulani inayosaidia watu wakati hatuonekani na watu,
Like the grace that located David.
ile kama ile neema iliyompata Daudi.
He was the last in the house of Jesse.
Alikuwa wa mwisho katika nyumba ya Yesu, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu akakuja wa kwanza Akakuwa wa kwanza katika nyumba ya Jesse.
But by the grace of God, he became the first in the Of Jesse. Can I prophesy to somebody today?
Anatabiria mtu siku ya leo, kwa mahali huko siku ya leo haimaanishi chochote.
Where you are today matters nothing. Your good days are ahead of you.
Siku zako mzuri ziko mbele. Amen.
Sasa wapi mzae? Wako wapi hao wanaume? Okay. Read for us Hebrews as I wind up. Hebrews chapter 4:16. Then we pray. Hebrews, the grace of God. Mtaona nikiendesha gari.
Amen.
Ah, when the grace come upon somebody, driving is easy.
Neema ikishukia mtu, kudrive gari ni rahisi, kujenga nyumba yako ni rahisi.
Building your own house is very easy. May that grace come and rest upon you.
Amen.
Let that grace come and rest upon you.
Hiyo neema ijishukie leo.
Somebody say, I receive the grace of favor.
Amen. Napokea neema.
Hebrews chapter 4:16. Twende tu. Twende tu. Nakushukuru. Uko kwa hata wale watu wanakuja kuhubiri kama Felix akisema vile anasumbuka, Mungu aliniambia ako kwa process ya utumishi. Hivyo ndio aliniambia usimhurumie, ako kwa process. Unafikiri anaweza guswa na hiyo? Kwanza nilikuwa nacheka. Ile sikulala. Na nilijua ni hataki na ni alikuwa hubiri. Sasa unafikiria shetani atakupatia uende church? Si aliambiwa asikuje church. Kama angekuwa komanda, Bwana akaniambia hana shida, ninamuunda. Pastor mmoja alikuja jana akaniambia, "Pastor, washirika walienda, sijui leo nitahubiria nani?" Mimi alinipea kale kitu. Sijui kutaenda aje, nikamwambia, akaniambia bila ako na shida, si anaenda kulala wapi? Nikamwambia sikuhurumii. Huwezi hurumia mama akienda kuzaa, ukimpatia pana ndo unamuua. There are some pain we call them necessary pain.
Kuna uchungu wengine tunaitanga uchungu ya
Let me repeat again. There are pains that we call them necessary pain.
kuna uchungu zingine tunasemanga ni uchungu zinatakikana.
If you give a woman a painkiller when she is going to deliver,
Ukienda kupea mama dawa ya kutuliza uchungu akienda kujifungua, unafanya makosa makubwa.
you are doing a very big mistake. If you could give Kendi that painkiller when she is going to deliver Ananias, ungemkosea. Some of you, you need to go through a door.
Amen.
You need to go through a door.
Unafaa kuenda kwa hiyo uchungu yote ishe.
Yes, you complete the process.
Amen.
Because you cannot jump God process.
Amen.
Niambia pastor kwanza funga. Mimi nimeachwa na wangapi? Hata wengine nimesaidia. Sasa niko na shida gani? Hata wengine wanasema maybe hata nimefurahia wengine wameenda juu nilikuja kuelewa huenda ilikuwa kikwazo. There are people when they go, let them go because maybe ndio wanazuilia wale wanafaa waingie waingie. Hey. Si unaona saa hii tunaenda mbali. God will take you far.
Tunaenda mbali. Amen.
I'm telling you, this is not only for the church. I'm prophesying to you. You are going somewhere after this pain.
Hii si ya kanisa tu,
I'm saying after this pain, Kendi, we are going somewhere.
hii uchungu ikiisha tunaenda mbali.
Read for us.
Hebrews 4:16. Let us then approach God's throne of grace with confidence,
With confidence.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Thank you. Yes.
so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need.
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Kindly read for us Genesis 15 verse 1 only. Then we wind up. Genesis 15 verse 1. Necessary pain. I want to speak for 5 minutes about necessary pain. That pain you need it for you to deliver. You need, some of you, you need Penina. Usiniambie amen, interpret. Some of you need Penina.
Wengine wetu tunahitaji Penina,
Yes. So that Penina can choke you.
ili Penina akunyonge kabisa,
He choke you, akudunge, he choke you.
ili akundunge,
So that you can conceive your Samuel.
ili upokee Samueli yako.
And even after conceiving, you need Penina also to choke you so that you can deliver. There are some people they are carrying pregnant, but they cannot deliver.
Kuna watu wako na ujauzito lakini hawawezi jifungua.
They have ideas, but those ideas cannot help them. They have them. They have yes or no, but it cannot unless somebody come and challenge. Some of you need challenge.
Wengine wetu tunahitaji mtu wa kutuchallenge.
Somebody will challenge you until you feel, lazima. You are very comfortable. You are too comfortable. You cannot deliver. Interpret. Wacha mawazo, achana na mtoto wako salama. Mtoto wako wapi? Okay, sawa. You are too comfortable to deliver.
Tumekaa starehe mpaka hatuwezi jifungua.
Genesis 15 verse 1. Let me pray. Genesis 15 verse 1. After these things,
Just
15 verse 1. Just read on.
Genesis 15 verse 1. After this,
After this, After this,
Baada ya haya mambo,
the word of the Lord came to Abraham in a vision.
say,
haya neno la Mungu Bwana likamjia Abrahamu,
Do not be afraid, Abraham.
do not be afraid, Abraham. Yes.
I am your shield, your very great reward.
God bless you.
likamnenea likamwambia.
After these things, with the S,
Baada ya haya maneno,
the word of the Lord came to Abraham
neno la Mungu likamjia Abrahamu,
in a vision, saying,
likamjia kwa ndoto likasema, usiogope,
fear not, I will be your exceedingly great reward.
nitakuwa thawabu yako.
Fear. Somebody say fear.
Usiogope,
I will be your great reward.
nitakuwa thawabu kubwa kwako.
Simama na miguu yako. Tell God, I will never fear again.
Ambia Mungu, sitawahi ogopa tena.
I want you to take just 1 minute to tell God, remove fear in my life.
Chukua tu dakika moja, ondoa uoga katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Tell God today, let my days of fear be over.
Ambia Mungu leo, wacha siku zangu za uoga zifike mwisho.
Let my days of trouble be over.
Wacha siku zangu za shinda zifike mwisho.
Let my days of complaint be over.
Wacha siku zangu za kulalamika zifike mwisho.
Let my days of murmuring be over.
Wacha siku zangu za kunung'unika zifike mwisho.
Lift up your holy hands before God.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Just lift up your holy hands before God.
Inua mikono yako takatifu mbele za Mungu na uambie Mungu, niko hapa.
And tell the Lord, I am here. I am here.
Niko hapa Mungu.
I am here.
Niko hapa.
Pea praise and worship sasa. Enda uketi upumzike.
Thank you.
Pigia Kendi makofi.
Thank
Tumeanza praise and worship. Hawako.